Kwa majina naitwa Ellena Mbogela, ninatokea mkoa wa Iringa. Mimi ni Young Girls and Women Activist. Kwa Kiswahili tunasema mwanaharakati wa watoto wa kike na wanawake. Hivyo basi ni mkurugenzi mtendaji wa Ellena Foundation, NGO ambayo inahusika na kuempower young girls waweze kufikia malengo yao kwa kutumia elimu, michezo, afya ya uzazi na huduma za jamii.
Nini kitu kipo nyuma ya pazia kwamba kila foundation ikija utakuta basically ni kwa ajili ya wanawake, female sex, why?
Oh, katika jamii kiujumla, ukiangalia jamii nzima kuna kitu kinaitwa mfumo dume. Mfumo dume umemweka mtoto wa kike nyuma. Ukiangalia hata tukiwa shuleni history ni hizi story. Maana yake hizi story tunamsoma mtoto wa kiume. Na hata ukiingia sasa kwenye ndani ya mtoto wa kiume kwenye kile kitabu watakuelezea hadithi za Mkwawa, watakuelezea hadithi za Madiba, hadithi za nani, lakini tutaambiwa tu Mkwawa alikuwa na wake wengi. Hatuambiwi alikuwa na mwanamke mmoja aliitwa Sofia. Sofia alimsaidia kushika panga. Sofia alimsaidia kufukuza Waarabu. No, tutaambiwa tu alikuwa na wake wengi, alikuwa anavyowaita afanye nao mapenzi, atafanya hivi na hivi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unaona kabisa mfumo dume unamtambua mtoto wa kike. Hivyo basi ndio maana watu wengi wanaona swala la mtoto wa kike linahitajika kufanyiwa kazi.
Kama founder wa Ellena Foundation kama ulivyosema, wito wako kwa jamii katika swala ambalo wewe unalisimamia ni upi?
Wito wangu mimi kwa jamii, kwanza wasimjudge mtoto wa kike kwa muonekano, wasimjudge mtoto wa kike kwa chochote, lakini waangalie mtoto wa kike ana nini ndani, na licha tu ya kumwangalia ana nini ndani, wampush, wampe support. Mtoto wa kike anahitaji support ili aweze kufikia malengo yao. Hivyo basi ndio maana zinakuja NGO, non-governmental organization kama sisi kwa ajili ya kumsupport mtoto wa kike, na tunataka pia watoto wa kike wa participate kwenye uongozi. They can be leaders actually. So jamii tunawaomba, hey guys, now we all know kwamba mama ndo rafiki wa kwanza wa mtoto. Kwa hiyo ukimsupport mtoto wa kike unatengeneza kizazi kizuri cha baadaye.
Je, wadada wakae wakisubiri NGOs na foundation tofauti tofauti zinazopatikana Tanzania zinazoundwa na watu weusi au watu weupe ziwasupport au wao watumie juhudi zao binafsi kupambana ili kupunguza ili wanaosema si nini gender balance katika jamii?
Actually sisi hata wenye NGO hatumfati mwanamke ambaye yuko amejisahau. No, yule tutamfuata, lakini ni vyema zaidi yule mwanamke mwenyewe ajione naweza. Unajua hata Biblia inasema jisaidie nami nitakusaidia. Kwa hiyo wanawake jamani, kama mnanisikiliza, anzeni kumake hatua, anzeni kuchukua hatua, then support inakuja mbele ya safari. Actually sasa hivi support ina support sana. Kwa mfano kuna jukwaa moja limeanzishwa na wanawake waliotoka Beijing kipindi hicho, linaitwa Jukwaa la Wanawake, ambalo tunasapoti mwanamke wa uchaguzi. Haijalishi umetokea Chadema, haijalishi unatokea ACT, haijalishi wapi, lakini ili mradi ni mwanamke. Sisi kama jukwaa la mtandao la wanawake tunasimama na wewe ili mradi tushinde, haki sawa kwa wote.
Hivi kwa uhalisia wako, yani kwa uhalisia kabisa, hivi unahisi mtu akisema 50 to 50, yani akimaanisha mwanaume na mwanamke wote 50 kwa 50, huo mzani uko sawa?
Kwa sasa hivi haupo sawa, na tafiti za kutoka shirika la Umoja wa Mataifa UN Women linasema mpaka kufikia miaka 99.5 ndo itakuwa generation equality, lakini kwa sasa haki sawa haipo.
Mimi na mchango wako wa mawazo.
Mchango wangu wa mawazo kwa jamii ni kwamba tujaribu pia ili tuhakikishe hizi harakati zetu za kumsaidia mtoto wa kike zinaendelea, lazima tuwashirikishe pia na vijana wa kiume, kwa sababu tukimshirikisha baba wa leo kwamba mtoto wake anaweza akafanya kitu, au kijana wa leo kwamba mtoto wa kike anaweza akafanya hivi, ye mwenyewe akija kuwa baba baadaye atakuwa ni mfano mzuri na atakuwa ni mtu mzuri kuweza kusapoti jitihada hizi za kusapoti mtoto wa kike. Kwa mimi ningependa kuwaambia mashirika, serikali na wanajamii pia katika kuendeleza hizi harakati za kumsaidia mtoto wa kike tuwashirikishe pia na jinsia nyingine ya kiume.
Nashukuru sana kwa muda wako. Najua unayo kitu kizuri ambacho pengine jamii inaweza ikafurahi na itajivunia kwacho pia.
Yes, jamani, karibuni ofisini kwetu Ellena Foundation, tuna empower watoto wa kike. Kama wewe mtoto wa kike unataka kuitimiza ndoto zako, actually tuna mradi wetu unaitwa Naweza Nasimama Tena. Huo mradi tunasaidia watoto drop out from school ambao wana mimba za utotoni, wana ndoa za utotoni, wapo nyumbani kwa sababu ya matatizo, wamepoteza hope. Ellena Foundation tunawaambia kwamba naweza nasimama tena. Atakuja pale atapata elimu ya ujasiriamali, then ataenda kuendeleza maisha yake na kutimiza ndoto zake.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you.